Praise the Lord. Wakati ninapoangalia huyu Cornelius na malaika vile anamwambia Sara, maombi yako. Praise the Lord. Unajua kile kinachofanya mtu ajitume sana katika maombi ni ile hitaji anakuaga nayo. Praise the Lord. Kile kinachofanya mtu ajitume sana katika maombi. Yawezekana Cornelius kile kilichofanya maombi aombe maombi mengi ni ile hitaji alilokuwa nalo. Praise the Lord. So Mungu anapotutembelea, na nipoza nilikuwa nikiangalia, tuna uwezo wa kucreate, tuna uwezo wa kutengeneza mawingu ya Mungu kushukia ili aweze kuja kutuangalia. Praise the Lord. Naweza tengeneza mawingu, naweza tengeneza kupitia maombi yangu, naweza tengenezea Mungu njia apate ladder, apate ngazi ya kushuka aje aniangalie. Amen. So hapa tunaona Cornelius, kile kilichofanya Mungu ashuke, Cornelius alikuwa ametengeneza ngazi. Praise the Lord. Hiyo ngazi ikaenda, ikaenda mpaka kwa Mungu. Ngazi ilikuwa ngazi ya nini? Alikuwa ametengeneza ngazi na maombi, na alikuwa ametengeneza ngazi na matoleo yake. Praise the Lord. So unaweza tengeneza ngazi yako wewe mwenyewe na Mungu apate mahali pa kukanyaga kuja kukuangalia. Amen. Unajua wakati mwingine Mungu anaweza tafuta, nataka kwenda kuangalia fulani, lakini akiangalia atakanyaga wapi ili aje akupate, anakosa mahali pa kukanyaga. Lakini aliona ngazi ya kukanyaga katika maisha ya Cornelius kupitia matoleo na maombi yake, ikawa ngazi kamili ya kushukia. Bwana wetu apewe sifa. Si siku ya leo kila mmoja ambaye amewahi tengenezea Mungu ngazi kupitia maombi, kupitia matoleo yake, praise the Lord, si Mungu access hiyo ngazi akuje mahali ambapo huko.